Yohana 19:23-24.
John chapter 19, verses 23 and 24.
Askari walipokwisha kumsulubisha Yesu, walichukua nguo zake wakazigawa mafungu mane, kila askari fungu lake, ila walikubaliana wasilichane lile vazi lake, kwa maana lilikuwa halina mshono, bali limefumwa tangu juu hadi chini.
Then the soldiers, when they had crucified Jesus, took his outer garments and made four parts, a part to every soldier, and also the tunic. Now the tunic was seamless, woven in one piece. So they said to one another, "Let us not tear it, but cast lots for it, to decide whose it shall be."
Wakaambiana, tusilichane ila tulipigie kura ili kuamua ni nani atakalichukua. Hili lilitukia ili maandiko yapate kutimizwa yale yaliyosemwa, wanagawana nguo zangu na vazi langu, wanalipigia kura.
This was to fulfill the scripture, "They divided my outer garments among them, and for my clothing they cast lots."
Haya ndiyo walioyafanya wale askari. Isaya 53:5-6.
Isaiah chapter 53, verses 5 and 6.
Lakini alitobolewa kwa ajili ya makosa yetu, alichubuliwa kwa ajili ya maovu yetu.
But he was pierced through for our transgressions. He was crushed for our iniquities.
Adhabu iliyotuletea sisi amani ilikuwa juu yake, na kwa majeraha yake sisi tumepona.
The chastening for our well-being fell upon him, and by his scourging we are healed.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeuka njia yake mwenyewe, naye Bwana aliweka juu yake maovu yetu sisi sote.
All of us, like sheep, have gone astray. Each of us has turned to his own way. But the Lord has caused the iniquity of us all to fall on him.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji, hiki ni kipindi cha 13 cha ujumbe wa msalaba.
Dear brothers and sisters in Christ and viewing audiences, this is 13th session of the Message of the Cross, and I will tell you about the providence hidden in Jesus' outer garment and tunic.
Nitawaambia kuhusu toleo iliyofichwa katika vazi la nje la Yesu na kanzu yake. Yesu alipitia mateso makubwa na kusulubishwa ili kuwakomboa wenye dhambi kutokana na dhambi zao.
Jesus went through great sufferings and was crucified to redeem the sinners from their sins. When he took the suffering of the cross, he wore the crown of thorns, was whipped, was nailed through his hands and feet, and was pierced in his side.
Alipochukua mateso ya msalaba, alivaa taji la miiba, alipigwa kwa mijeledi, alipigiliwa misumari kwa mikono na miguu na kutobolewa ubavuni.
All these things did not occur as coincidence.
Mambo haya yote hayakutokea kwa bahati mbaya. Haya yote yalifanywa katika toleo la Mungu.
Each of these things was done by the providence of God. Jesus was laid in a manger to give the food of life to the mankind who are no different from animals.
Yesu alilazwa horini ili kuwapa chakula cha uzima wanadamu ambao hawana tofauti na wanyama. Aliishi maisha ya umaskini ili sisi tuwe tajiri.
He led a life in poverty to give us richness.
Alipigwa mijeledi kutukomboa kutoka kwa magonjwa na alivishwa taji la miiba ili kutusamehe dhambi zetu tufanyazo kwa mawazo.
He was whipped to redeem us from diseases, and wore the crown of thorns to forgive our sins that we commit with our thoughts.
Vivyo hivyo, mateso ya Yesu yalihitajika kutuweka huru kutokana na laana iliyosababishwa na kutotii kwa Adam na hivyo kutukomboa kutokana na dhambi zetu.
Likewise, the processes of Jesus' sufferings were necessary to set us free from the curse caused by the disobedience of Adam and redeem us from our sins. In this session, I will testify to the providence hidden in Jesus' clothes and in Jesus being nailed through his hands and feet.
Katika kipindi hiki nitashuhudia siri iliyojificha katika nguo za Yesu na katika kupigiliwa misumari mikononi na miguuni mwake.
I hope you will more deeply realize the love of the Lord, who with joy took all the sufferings for us.
Natumai utatambua zaidi upendo wa Bwana ambaye kwa furaha alichukua mateso yote kwa ajili yetu.
I pray in the name of the Lord that you will become the Lord's beautiful brides who can give up your life to the Lord.
Naomba kwa jina la Bwana kwamba mtakuwa mabibi harusi wa Bwana ambao mnaweza kutoa maisha yenu kwa ajili ya Bwana.
Dear brothers and sisters in Christ, viewing audiences, Jesus was whipped and wore the crown of thorns, so his face and body was covered with blood, and now he had to take the heavy cross.
Ndugu zanguni wapendwa katika Kristo na watazamaji, Yesu alipigwa mijeredi na kuvaa taji la miiba. Kwa hivyo uso na mwili wake ulifunikwa na damu, na sasa ikabidi achukue msalaba mzito.
He carried the cross on which he was going to be hung and went up to the Golgotha.
Alibeba msalaba ambao angeangikwa, akaenda hadi Golgotha.
When he arrived, the soldiers took off his clothes.
Alipofika, askari walimvua nguo.
Today's passage from John chapter 19, verses 23 to 24 says, when the soldiers crucified Jesus, they took his clothes, dividing them into four shares, one for each of them, with the undergarment remaining.
Somo la leo, Yohana 19:23 na 24. Askari walipokwisha kumsulubisha Yesu, walichukua nguo zake wakazigawa mafungu mane, kila askari fungu lake. Ila walikubaliana wasilichane lile vazi lake, kwa maana lilikuwa halina mshono bali limefumwa tangu juu hadi chini.
His garment was seamless, woven in one piece from top to bottom. "Let's not tear it," they said to one another.
Wakaambiana, tusilichane, ila tulipigie kura ili kuamua ni nani atalichukua.
"Let's decide by lot who will get it." This happened that the scripture might be fulfilled, which said, "They divided my garments among them and cast lots for my clothing."
Hili lilitukia ili maandiko yapate kutimizwa yale yaliyosema, wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura. Hayo ndiyo walioyafanya wale askari.
When he was hung on the cross, his outer garment and tunic were taken, and he was hung naked.
Alipotungikwa msalabani, vazi lake la nje na kanzu zilichukuliwa, naye alining'inizwa uchi.
The one and only Son of God, the Almighty, had to take the shame of being naked before his lowly creatures.
Ilimlazimu mwana wa pekee wa Mungu Mwenyezi kuchukua aibu na kuwa uchi mbele ya viumbe wake wa chini. Sababu ya Yesu kuchukua aibu ilikuwa kuondolea aibu ambayo tungelazimika kubeba.
The reason why Jesus took the shame was to take away the shame that we had to bear. The innocent Jesus took all the despisement, mockery, and contempt that we sinners had to take.
Yesu asiye na hatia alichukua dharau zote, kejeli na kudunishwa ambako sisi wenyewe tungelazimika kuchukua.
If rotten food or excrement is on your clothes and you smell really bad, can you show up in front of many people?
Tuseme chakula kilichooza au kinyesi kiko nguoni mwako na unanuka vibaya sana. Je, unaweza jitokeza mbele za watu wengi?
You will be so ashamed to show yourself in public until you wipe it out.
Utakuwa na aibu sana kujionyesha hadharani hadi utakapoiondoa.
But sin is even dirtier than the garbage or filth on your clothes.
Lakini dhambi ni chafu zaidi kuliko takataka au uchafu kwenye nguo zako.
When Adam first committed a sin by eating from the tree of the knowledge of good and evil, he hid himself from God's face among the trees.
Adamu alipotenda dhambi mara ya kwanza kwa kula kwenye mti wa ujuzi na wema na mabaya, alijificha kati ya miti mbali na uso wa Mungu. Kwa sababu alikuwa na dhambi, aliona aibu mbele za Mungu na kujaribu kujificha mbali na uso wa Mungu.
Because he had sinned, he felt ashamed for God and tried to hide from God's face. But since all are living in sins, as the time goes, people are getting number and number about sins.
Lakini kwa kuwa wote wanaishi katika dhambi, wakati unavyozidi kupita, watu wanaendelea kufa ganzi. Hata wanapotenda dhambi na uovu, wanajitetea kwa kusema, kila mtu anafanya hivyo.
Even when they commit sins and do evil, they say everybody does it. Their conscience is getting hardened.
Dhamiri zao zinakuwa ngumu.
Furthermore, it is the last days now, and we are living in a world wickeder than any other time.
Zaidi, hivi ni siku za mwisho na tunaishi katika ulimwengu unaozidi kuzorota katika uovu. Watu wa miaka 30 au 50 iliyopita wakiona ulimwengu wa leo watashtuka sana.
If the people 30 or 50 years ago see the world of today, they will be so shocked. The sins that used to be considered so abominable before are happening so often nowadays.
Dhambi ambazo zilionekana kuchukiza sana zinatendeka mara nyingi siku za leo. Ni kwa sababu haya mambo ya aibu ambayo hayangefikiriwa yameenea sana katika ulimwenguni wa leo.
It is because these shameful things that were not even imaginable before are so prevalent in today's world. But no matter how evil the generation becomes, all the shameful sins will be revealed under the light of God's word.
Hata kizazi kiwe kibaya aje, dhambi zote zitafunuliwa katika nuru ya neno la Mungu.
When it is dark, we cannot see that the room is very dirty, but when it is lighted brightly, we can clearly see the filthiness of the room.
Kukiwa na giza, si rahisi kujua kwamba chumba ni kichafu sana, lakini kinapowashwa kwa mwangaza, uchafu wa chumba unaonekana wazi. Vivyo hivyo, tukitafakari mioyo yetu kwa neno la Mungu ambaye ni nuru, tutatambua dhambi za kuaibisha ndani yetu.
Likewise, if we reflect our heart on the Word of God who is light, we can find out our shameful sins in us. Those who live in sins and evil, being stained by the filth of this world, will be so ashamed when they stand at the judgment of God.
Wanaoishi katika dhambi na uovu, wakichafuliwa na uchafu wa ulimwengu huu, wataaibika sana watakaposimama katika hukumu ya Mungu.
Their dirty heart and acts will clearly be revealed, and they will not be able to lift up their head.
Mioyo na matendo yao machafu yatadhihirishwa wazi, kwa hivyo hawataweza kuinua vichwa vyao.
But Jesus redeemed us from our sins and the contempt and mockery that we had to take, so that we who believe in this do not have to be ashamed.
Lakini Yesu alitukomboa kutokana na dhambi zetu na dharau na kejeli ambazo tungechukua, ili sisi ambao tunaamini jambo hili tusione aibu.
Genesis chapter 3 verse 21 says, The Lord God made garments of skin for Adam and his wife and clothed them.
Mwanzo 3:21, Bwana Mungu akawatengenezea Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika, ili kufunika aibu ya Adam na Eva ambao walikuwa wakifukuzwa nje ya bustani kwa sababu ya dhambi zao.
To cover the shame of Adam and Eve, who were being driven out of the garden due to their sins, God made garments of skin and clothed them.
Mungu alifanya mavazi ya ngozi na kuwavika.
Jesus, who came to this earth, was hung on the cross naked and redeemed the sinners from their shame.
Yesu aliyekuja hapa duniani alitundikwa msalabani uchi na akawakomboa wenye dhambi kutokana na dhambi zao.
In Revelation chapter 3 verse 18, Jesus advises the church of Laodicea to buy white clothes to wear that they can cover their shameful nakedness.
Katika Ufunuo 3:18, Yesu anashauri kanisa la Laodikia kununua nguo nyeupe za kuvaa ili waweze kufunika uchi wao wa aibu.
The Lord is warning those who are lukewarm in their faith, professing their faith in God, to sanctify their heart and get ready to receive the Lord.
Kwa ambao ni vuguvugu katika imani yao wakidai wana imani kwa Mungu, Bwana anawaonya watakase mioyo yao na kujiandaa kumpokea Bwana. Natumai kwa moyo wako wote utashukuru upendo wa Bwana ambaye alituchukulia aibu sisi wenye dhambi.
I hope you will be grateful from the depths of your heart for the love of the Lord who took the shame for sinners. I pray in the name of the Lord that you will quickly accomplish the complete sanctification so that you will receive the Lord without any shame.
Naomba kwa jina la Bwana kwamba utatimiza utakaso kamili haraka ili umpokee Bwana bila aibu yoyote.
Dear brothers and sisters in Christ, the soldiers took Jesus' outer garments and made four parts,
Ndugu zanguni katika Kristo, askari walichukua nguo za Yesu wakazigawa mafungu 4, kila askari fungu lake, na pia vazi lake halikuwa na mshono bali limefumwa tangu juu hadi chini.
or part to every soldier, and also the tunic. Now the tunic was seamless, woven in one piece.
Kwa hivyo waliipigia kura na askari mmoja akaichukua.
So they cast lots for it, and one soldier took it. Now, in this serious situation where the innocent Jesus was being crucified,
Sasa katika hali hii ambapo Yesu asiye na hatia alikuwa akisulubishwa, je, inahitajika kweli kuandika kuhusu kilichotokea kwa mavazi yake?
does it really worth to write about what happened to his garments?
Unaweza hisi ni ajabu kwamba Biblia inaandika kwa undani kuhusu askari kuchukua vipande 4 vya vazi lake la nje.
You may feel it is strange that the Bible is writing so much in detail about that the soldiers took the four pieces of Jesus' outer garment.
Kanzu yake haikushonwa, ilifumwa kutoka juu hadi chini.
His tunic was seamless and woven in one piece from top to bottom, or the soldiers cast lots for it.
Au kwa sababu gani askari waliipigia kura?
The Bible is the very essence of God's mind and thoughts.
Biblia ni kiini cha moyo na mawazo ya Mungu, lakini kwa nini hii imeandikwa katika Agano la Kale na Agano Jipya kwa undani sana?
And why is this recorded both in the Old Testament and the New Testament in so much detail?
Tena nguo za Yesu hazikuwa zenye dhamana kubwa au kupambwa kwa vito.
Also, Jesus' clothes were not made of expensive materials or decorated with jewels. They were worn out and stained with dust and blood.
Zilichakaa na kuchafuliwa kwa vumbi na damu.
It is also strange that the Roman soldiers divided the garment and cast lots for tunic.
Inashangaza pia kwamba askari wa Kirumi waligawanya vazi hilo na kuipigia kura.
Hali kadhalika imetabiriwa katika Zaburi ambayo iliandikwa zamani sana.
Furthermore, it is prophesied in Psalm that was written very long time ago.
Zaburi 22:18, wanagawana nguo zangu wao kwa wao na vazi langu wanalipigia kura.
Psalm 22 verse 18 says, "They divide my garments among them and cast lots for my clothing." Also, today's passage says this happened that the scripture might be fulfilled, which said, "They divided my garments among them and cast lots for my clothing."
Pia somo la leo linasema hili lilitukia ili maandiko yapate kutimizwa yale yaliyosemwa, wanagawana nguo zangu na vazi langu wanalipigia kura.
You will hear how the prophecy was fulfilled in this message.
Katika ujumbe huu utasikia jinsi unabii huo ulitimizwa. Biblia inatuonyesha umuhimu wa toleo la Mungu kupitia mavazi ya Yesu.
The Bible is showing us important providence of God through the garments of Jesus. It foreshadows the history of Israel after the time of Jesus.
Inabashiria historia ya Israel na wakati wa Yesu.
Let us first look into the providence in the outer garment.
Kwanza tuangalie toleo katika vazi la nje.
Jesus is the Son of God, the King of Israel, the people of God.
Yesu ni mwana wa Mungu na mfalme wa Israel ambao ni watu wa Mungu.
The outer garment of Jesus symbolizes the country of Israel and its people.
Vazi la nje la Yesu linaashiria nchi ya Israel na watu wake.
And since this outer garment of Jesus was divided into four,
Na kwa kuwa vazi hili la nje la Yesu liligawanywa mara nne, umbo lake lilitoweka na kubakia kitambaa tu.
the form of the garment disappeared, and only the material, the cloth, remained.
Hii inamaanisha kwamba nchi ya Israel ingeharibiwa na kupoteza sura yake kama vazi la nje la Yesu.
This stands for that the country of Israel would be destroyed and would lose its form just as the outer garment of Jesus was divided. Just as only the pieces of cloth, the material of the garment remained, only the name of Israel remained.
Kama vile vipande vya nguo na kitambaa cha vazi kilibaki, jina la Israel tu ndilo lilibaki.
The Roman soldiers dividing the garment symbolizes that Israel would be destroyed by the Roman Empire.
Askari wa Kirumi kugawanya nguo hiyo inaashiria kwamba Israel ingeangamizwa na milki ya Kirumi.
The outer garment was divided into four, and this stands for that the people of Israel would be scattered into four directions to all of the world.
Vazi la nje liligawanywa mara nne, na hii ni kumaanisha watu wa Israel wangetawanyika pande nne, yaani ulimwenguni wote. Wayahudi wametapaka kote, Russia na ujirani wake, Amerika Kaskazini na Kusini, Afrika na Ulaya.
The Jews are all over Russia and its neighboring countries, North America, Latin America, Africa, and Europe.
Lakini hawakufika Korea.
But they did not come to Korea.
Korea ni nchi ya jamii moja.
Korea is also a country of one race.
Wayahudi hawakufika Korea.
Jews did not come to Korea, and there is God's providence here too.
Na hapa pia kuna toleo la Mungu. Historia baada ya hapo hakika ilitimizwa kama kwa njia hiyo.
The history after that was certainly fulfilled that way. In Luke chapter 19, verses 43 to 44, Jesus prophesied about the city of Jerusalem.
Luka 19:43-44, Yesu alitabiri kuhusu mji wa Yerusalem akisema, hakika siku zinakuja ambazo adui zako watakuzingira, nao watakuzunguka pande zote na kukuzuilia ndani.
The days will come upon you when your enemies will build an embankment against you and encircle you and hem you in on every side.
Watakuponda chini, wewe na watoto walioko ndani ya kuta zako.
They will dash you to the ground, you and the children within your walls.
Nao hawataacha hata jiwe moja juu ya jingine, kwa sababu hukutambua wakati wa kujiliwa kwako.
They will not leave one stone on another, because you did not recognize the time of God's coming to you. As prophesied by Jesus, Jerusalem was surrounded and attacked by the Roman army led by the General Titus in 70 AD.
Kama alivyotabiri Yesu, kweli Yerusalemu ilizungukwa na kushambuliwa na jeshi la Kirumi likiongozwa na Jenerali Tito mwaka wa 70 baada ya Kristo.
The people of Israel struggled against the Romans, but finally the city was conquered and the whole city was destroyed.
Watu wa Israel walipambana na Warumi, lakini mwishowe mji ulitekwa na mji wote ukaharibiwa. Kama Yesu alivyosema, hawataacha jiwe juu ya jingine.
As Jesus said, they will not leave one stone on another. The Roman soldiers destroyed even the stones of the temple.
Askari wa Kirumi waliharibu hata mawe ya hekalu. Kulingana na rekodi ya historia, zaidi ya Wayahudi milioni 1 waliuawa na wengi wao walisulubishwa mji huo ulipotekwa.
According to a record in history, more than a million Jews were killed, and many of them were crucified while the city was conquered.
Ambao walinusurika pia walitawanyika pande nne, na tangu wakati huo Wayahudi waliteswa na watu wa mataifa wanaoishi katika maeneo tofauti ulimwenguni.
Those who survived were also dispersed into four directions, and since then, the Jews had to be persecuted by the Gentiles living in different places around the world. In the 2,000 years of suffering, the most tragic and ghastly incident took place during the World War II by the Nazis.
Katika miaka ya 2000 ya mateso, tukio la kutisha zaidi lilitokea wakati wa vita vya kidunia ya pili mkononi mwa Wanazi. Kwa muda mfupi tu, zaidi ya watu milioni 6 waliuawa kwa sababu tu walikuwa Wayahudi.
Within a short period of time, more than 6 million people were killed, only because they were Jews.
Isitoshe, waliuawa uchi.
Moreover, they were killed naked. Recently, United States attacked Iraq, and almost the whole country was destroyed, but the number of deaths is only some thousands until today.
Marekani ilishambulia Iraq na karibu nchi nzima iliangamizwa, lakini idadi ya vifo ni maelfu tu.
But in case of Jews, their population is not very big to begin with, but still 6 million of them were massacred.
Lakini kwa Wayahudi idadi yao si kubwa sana, lakini bado milioni 6 kati yao waliuawa. Unaona ni watu wangapi waliuawa.
You can see how many people were killed.
Kabla sijamwamini Mungu, nilistaajabishwa niliposikia kuhusu mauaji ya Wayahudi.
Before I believed in God, I thought it was strange when I heard about the massacre of the Jews.
Kawaida wanapomnyonga mhalifu aliyehukumiwa, walimruhusu avae nguo safi, lakini Wayahudi wengi waliuawa wakiwa uchi.
Usually, when they executed condemned criminal, they let him put on clean clothes, but so many Jews were naked when they were killed.
Lakini
So I thought it was very strange.
baada ya kumwamini Mungu na kuelewa toleo la msalaba, nilielewa sababu yake.
But after I believed in God and came to understand the providence of the cross, I understood the reason.
Aina hii ya vifo vya Wayahudi ilikuwa moja ya laana ambazo ziliwaangukia baada ya kumuua Yesu aliyekuja kama mfalme wao.
This kind of deaths of the Jews was one of the curses that fell on them after they killed Jesus, who came to them as their king.
Ingawa waliomsulubisha Yesu moja kwa moja walikuwa askari wa Kirumi, ni Wayahudi waliwauliza wamsulubishe Yesu.
Although those who directly crucified Jesus were the Roman soldiers, it was the Jews who asked them to crucify Jesus.
Kwa kuwa Yudea ilikuwa chini ya sheria za Kirumi, ilibidi kuwe na ruhusa ya gavana aliyetumwa na milki ya Kirumi kumuua Yesu.
Since Judea was under the Roman rules, there had to be the permission of the governor sent by the Roman Empire to kill Jesus. Pilate, the governor of Judea, knew Jesus was innocent, so he did not want to sentence him to death.
Pilato, gavana wa Yudea, alijua Yesu hana hatia. Kwa hivyo hakutaka kumhukumu kifo. Lakini kwa sababu Wayahudi waliendelea kuitisha hukumu ya kifo, Pilato alisema, sina hatia juu ya damu ya mtu huyu, yaani damu ya Yesu.
But because the Jews kept on demanding death sentence, Pilate said, "I'm innocent of this man's blood, namely Jesus' blood."
Akasema, hili ni jukumu lenu.
He said, "It is your responsibility." If he said, "I am innocent," was he really innocent?
Ikiwa alisema mimi sina hatia, kweli hakuwa na hatia?
He was the one who had the authority to give the death sentence.
Pilato mwenyewe alikuwa na mamlaka ya kutoa hukumu ya kifo, na hata alijua Yesu hakuwa na hatia.
And knowing that Jesus was innocent, he still gave the death sentence because of the pressure from the people.
Bado alitoa hukumu ya kifo kwa sababu ya msukumo kutoka kwa watu.
So firstly, the responsibility is on the Jews, but Pilate said, "I am innocent and it is your responsibility."
Kwa hivyo kwanza lawama ni kwa Wayahudi. Lakini Pilato akasema, sina hatia na ni jukumu lenu. Kwa hivyo ukaenda Uswizi utaona jinsi kifo chake kilikuwa cha kusitikisha.
So we can see how miserable his death was if you go to Switzerland. He was telling the Jews to pay the price of killing an innocent person,
Alikuwa akiwaambia Wayahudi walipe gharama ya kuua mtu asiye na hatia, ingawa yeye ndiye aliyetoa hukumu ya kifo.
although he was the one who issued the death sentence. About this, Matthew chapter 27, verse 25 says, All the people answered, "Let his blood be on us and on our children."
Mathayo 27:25. Kuhusu hili watu wote wakamjibu, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu. Kama walivyosema juu yetu, kulikuwa na umwagikaji mkubwa wa damu katika kizazi chao.
As they said, on us. So there was a great bloodshed in their generation.
Yerusalemu ilitekwa na jenerali wa Kirumi Tito.
Jerusalem was conquered by the Roman general Titus. More than a million people were killed.
Zaidi ya watu milioni waliuawa.
Also, as they said, on our children, there were more bloodsheds for their descendants too.
Pia walivyosema juu ya watoto wetu, kulikuwa pia na umwagikaji wa damu zaidi kwa wazawa wao. Mithali 18:21, mauti na uzima viko katika uweza wa ulimi, nao waupendao watakula matunda yake.
Proverbs chapter 18 verse 21 says, The tongue has the power of life and death, and those who love it will eat its fruit.
Ulimi una nguvu kuamua uzima au mauti, kufanikiwa au kuanguka hutegemea ulimi wako.
The tongue has the power of life and death. The well-being or a fall depends on your tongue.
Mithali ya Kikorea inasema unaweza kulipa deni ya dola milioni kwa neno moja nzuri.
A Korean proverb says you can pay back $1 million debt with one good word.
Kulingana na nguvu ya ulimi wako, unaweza kufanikiwa au kuanguka, kubarikiwa au kulaaniwa, au kuponywa au shida nyingine zinaweza kutokea.
According to the power of your tongue, you may be well off or fall, or you can be blessed or cursed, or healed, or many problems may rise.
Hata sasa washiriki wengine wanapokuja kupokea maombi kwangu husema hivi:
Even now, some of members, when they come to receive my prayer, say like this: Senior Pastor, this pain is killing me.
Mchungaji, maumivu inaniua. Ukiwa na maumivu, sema tu una maumivu.
If you have pain, just say you have pain.
Kwa nini useme inakuua?
Why do you have to say it is killing you?
Unaweza kusema tu una maumivu mwilini mwako.
You can just say you have pain in this and that part of your body.
Kwa nini unasema nakufa au uchungu unaniua?
Why do you say, I'm dying, or this is killing me?
Ukisema hivyo utahisi maumivu zaidi.
So you feel the pain all the more greatly. You should also speak words that are good, gentle, happy, and words of blessings that benefit others.
Tena wafaa kusema maneno mazuri, ya upole, yenye furaha na maneno ya baraka ambayo yanawanufaisha wengine.
When you speak truthful, good, and gentle words, you will receive blessings.
Unapozungumza maneno ya ukweli, mazuri, ya upole, utapokea baraka, lakini kwa sababu hausemi maneno ya upole, laana hufuata kwa maneno yoyote ambayo unayasema.
But because you don't speak gentle words, curses follow for whatever bad words you say. Trials and sufferings will follow.
Majaribio na mateso yatakufuata.
So if you go into spirit, you will naturally speak gentle words.
Ukiingia rohoni, kwa kawaida utazungumza maneno ya upole, utaona na kusikia mazuri tu, na hautaona au kusikia mabaya.
You will see and hear only good things, and you won't see or hear any bad things.
Utazungumza maneno mazuri, kwa hivyo hutakuwa na majaribio yoyote.
You will speak good words, so you won't have any tests or trials.
Lakini jaribio likija, litakuwa ni jaribio la baraka kwako.
If anything like that comes, it is only a test for your blessings.
Hata Wayahudi walipokea adhabu kulingana na kukiri kwao.
Even the Jews received the retribution as they confessed. They were massacred naked during the World War II as a retribution of killing Jesus naked.
Waliuawa uchi wakati wa vita vya pili vya kidunia kama adhabu ya kumuua Yesu uchi.
Kama walivyokiri, damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu, iliwabidi kuishi katika mateso makali sana kwa muda mrefu.
As they confessed, let his blood be on us and on our children, they had to live in such severe sufferings for a long time.
Katika Biblia tunaweza kuona gharama ya damu.
In the Bible, we can see the price of the blood when Cain killed his brother Abel.
Kaini alipomuua nduguye Abeli, damu yake ilikuwa ikimlilia Mungu kutoka ardhini.
His blood was crying to God from the ground.
Kuna gharama ya damu.
There is price of blood.
Kugawanywa vazi la nje la Yesu vipande vinne ilikuwa ishara ya historia ya mateso yao itakayowafuata.
The history of their suffering was symbolized in the dividing of Jesus' outer garment into four pieces.
할렐루야. 전능하신 사랑의 아버지 하나님, 이 시간 텔레비전을 통해 기도받는 모든 하나님의 자녀들 위해, 모든 GCN의 시청자들 위해 친히 안수하여 주옵소서.
Hallelujah, the Almighty God of love. Lay your hand on all your children, on all GCN viewers who receive this prayer on television.
시공간을 초월하여 전 세계 어느 곳에 있든지 이 시간 믿음으로 기도받는 모든 시청자들 위해 친히 안수하여 주시옵소서.
Lay your hand and manifest your work that transcends time and space on every viewer who receives this prayer in faith in every corner of the world.
믿어지는 믿음을 주옵시고 모든 부정적인 생각과 의심의 세력을 물리쳐 주옵소서.
Give each of them the faith by which they can believe and drive out all the power of negative thoughts and doubts.
모든 시험 환난도 물리쳐 주옵소서.
Drive out all trials and sufferings.
머리 끝에서 발끝까지 오장육부 뼈 마디마디 온몸의 신경과 조직과 세포에 이르기까지 아픈 곳마다 성령의 불로 태우시고 주님의 보혈로 씻어 주옵소서.
Scorch by the fire of the Holy Spirit and cleanse with the blood of our Lord from head to toe the five viscera and the six entrails, each joint, and all nerves, tissues, and cells.
창조의 최상의 권능으로 역사하여 주옵소서.
Manifest the most high power of creation.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 모든 질병균 연약함아 물러가라.
I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, all diseases, bacteria, and weaknesses go away.
모든 유행성 질병균들아 물러가라.
All contagious diseases go away.
모든 불치 난치 병들과 풍토병 신종 질병들도 성령의 불로 태움받고 깨끗하고 강건함을 받을지어다.
All terminal diseases, endemic diseases, and newly discovered diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit. Be cleansed, be strengthened.
위암, 폐암, 간암, 유방암, 자궁암, 대장암, 피부암 등 각종 암과 에이즈, 백혈병, 뇌졸중, 심장병, 폐병, 위장병, 각종 부인병, 고혈압, 저혈압, 당뇨, 피부병, 모든 염증도 깨끗함을 받을지어다.
Let there be healing of gastric cancer, lung cancer, uterine cancer, intestinal cancer, and skin cancer, AIDS, leukemia, cerebral apoplexy, heart diseases, lung diseases, all kinds of women's diseases, hypertension, hypotension, diabetes, skin diseases, and inflammation. May polio, paralysis, arthritis, and herniated disc be healed and made perfect.
소아마비, 중풍, 관절염, 디스크도 온전함을 입으며 요통, 두통, 신경통을 비롯한 모든 통증 사라질지어다.
May the pain from lumbago, headache, and neuralgia disappear. May all after effects from a variety of accidents be cleansed and made perfect.
각종 사고의 후유증도 깨끗하고 온전함을 받으라.
May cold, flu, fatigue from sickness, and thyroid diseases be scorched by the fire of the Holy Spirit and be cleansed.
감기, 몸살, 독감, 갑상선 질환도 성령의 불로 태움받고 깨끗함을 받을지어다. 간질, 자폐증, 우울증, 노이로제 등 모든 정신질환도 물러가라.
Epilepsy, autism, depression, nervous breakdown, and all kinds of mental diseases go away.
마음에서 어둠이 물러가고 기쁨과 평안이 임할지어다.
May all darkness be driven away, and let there be joy and peace in their hearts.
아버지 하나님, 창조의 최상의 권능으로 역사하사 연약한 것마다 온전케 하여 주시옵소서.
Father God, by the most high power of creation, may all that is weak be made perfect and whole again.
모든 마비된 것도 풀어지고 앉은뱅이는 걷고 뛸지어다.
May all that is paralyzed become loosened, and may the crippled walk and jump.
잘 안 보이는 눈은 잘 보이라.
May the dimmed eyesight be brightened.
잘 안 들리는 귀는 잘 들릴지어다.
May those with troubled hearing hear well.
소경은 눈을 뜨며 희머거리는 들으며 벙어리는 말할지어다.
May the blind receive sight. May the deaf come to hear. May the mute begin to speak.
잉태하지 못하는 자에게 잉태의 축복을 주시고 부러진 뼈도 붙여주시며 화상 입은 것도 온전케 하여 주옵소서.
Father, bless those who are unable to conceive. Rejoin broken bones, and make perfect and whole all burned parts of the body.
마약을 비롯하여 각종 약물과 독극물에 중독된 것도 성령의 불로 태워 깨끗게 하여 주옵소서.
Cleanse by the fire of the Holy Spirit those who suffer from addiction of narcotics, drugs, toxicants, and poison.
죽은 자가 살아나며 죽은 신경과 세포가 살아나게 하옵소서.
May the dead and dead nerves and cells revive.
모든 어둠이 물러가며 모든 악귀도 나가게 하여 주시옵소서.
May all darkness be forced away, and may all evil spirits be driven out. I command in the name of Jesus Christ, the enemy devil and Satan, and the ruler of the kingdom of the air, go away.
예수 그리스도의 이름으로 명하노니 원수마귀 사단아 하늘 공중 권세 잡은 악의 영들아 물러가라. 그의 사자들도 물러갈지니라.
May all their messengers be also driven out.
이 땅의 악한 영, 더러운 영, 거짓되고 간사한 영, 이간질하고 미혹하는 모든 어둠들은 물러가라.
May all the power of darkness, evil and wicked spirits, dishonest and crafty spirits, estranging and deceiving spirits be driven out.
모든 흉악의 결박을 풀고 어둠아 물러가라.
May all chains of injustice be loosened, darkness go away, may the light come.
빛이여 임하라. 아버지 하나님, 영육간에 강건케 축복하여 주시옵소서.
Father God, strengthen their spirits as well as their flesh. Give them the strength to call out to you.
부르짖어 기도할 수 있는 능력을 주시고 죄를 버리고 성결될 수 있는 능력을 주옵소서.
Give them the strength to throw away their sins and become sanctified.
영혼이 잘됨같이 범사에 잘되게 하시고 마음의 소원에 응답하시고 간구와 기도에도 응답하여 주옵소서.
As each of their soul gets along well, may all in life go well with them, answer the desires of their hearts, imploration and prayer.
믿음, 소망, 사랑이 더하게 하시며 가정의 복음화도 이루어 주옵소서.
Add faith, hope, and love, and may their families also come to hear and believe in the good news.
모든 사고와 재앙으로부터 지켜주시고 불통이 없는 형통한 삶을 살 수 있도록 축복해 주옵소서.
Protect them from accidents and disasters, and bless them to lead prosperous lives without hindrance.
성령의 불담으로 천군 천사와 주님의 불꽃 같은 눈동자로 모든 하나님의 자녀들과 가정 일터 사업터를 지켜 주시옵소서.
Protect all God's children at home, work, and business with the fiery wall of the Holy Spirit and the eyes of the Lord that are like blazing fire.
들어와도 나가도 복받으며 꾸어줄지언정 꾸지 않는 축복을 주옵소서.
Bless them whether they come in or go out, and bless them to lend to many people but borrow from no one.
지혜와 명철을 주시고 성령의 감동과 충만함을 입게 하옵소서.
Give them wisdom and understanding, and allow them to be filled with the Holy Spirit.
모든 주의 종들과 일꾼들에게 능력 주셔서 사명 담당 잘하게 하시고 교회마다 크게 부흥하는 역사가 일어나게 하여 주옵소서.
Give all ministers and workers of the Lord the ability to carry out the tasks you have given them. May there also be great revival at each church.
하나님의 자녀들이 먹으나 입으나 마시나 무엇을 하든지 하나님 앞에 영광 돌리는 삶이 되게 하여 주시옵소서.
Lead your children so that they may give glory to you, whether they eat or drink or whatever they do in life.
나는 만났노라, 체험했노라, 응답받았노라, 축복받았노라 간증하는 입술이 되게 역사하여 주시옵소서.
Manifest your work so that their lips may testify, I have met him, I have experienced God, I have received his answers, and I have received God's blessing.
아버지 하나님 감사합니다.
Father God, I thank you.
홀로 영광 받으옵소서.
May you alone receive all the glory. I pray in the name of our Lord Jesus Christ.
우리 주 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다.
Amen.
아멘.